Info Channel. Subscribe now.
Sudi, swali na mimi Mwijaku, swali la mwisho.
Swali la mwisho lipi hilo?
Unahisi hivi huyu Miss ana deserve kweli kushinda Miss Tanzania?
Ana deserve, ni mzuri, beautiful, ana akili, sio kilaza. Kwa hiyo hiyo nimempa nafasi.
Okay, na kwa ujumla mashindano ya Miss Tanzania kwa mwaka huu unayazungumziaje?
Mashindano mazuri, ila performance ya wasanii imetuangusha.
Okay.
Wasanii hatuwaelewi. Yaani sijamuelewa msanii hata mmoja, wanavaa maoverall kwenye issue kama hii.
Ndio.
Waangalia wazee wa manga tulichokivaa hichi. Wanavaaje maoverall?
Kuna wasanii ambao walikuwa
Zaidi ya Beka Flavour ndio kidogo nimemuelewa msanii aloimba Beka Flavour. Dress code kaheshimu na ameimba ameheshimu. Wengine wote hamna walichokifanya. Wanavaa maoverall.
Okay. Sisi tunashukuru sana kwa time yako mzee.
Mwijaku, kuna wasanii tumeona wamealikwa hata kwenye Instagram page ya Miss Tanzania wamepostiwa, lakini leo hatujawaona.
Ndio ujue kuwa wasanii wengine wa kike ambao hawajaonekana kuna lao la moyoni. Kuna kitu gani hakipo sawa kati yao na Basilla Mwanukuzi kipi? Ndio nataka tukijue kipi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitafuatilia kwanza nijue kama wote hawajaja, pengine nyinyi mnaniingiza choo cha kike hapa.
Msanii wa kwanza yule pale Mwijaku, yule pale. Umemwona?
Asante sana.
Baada ya ajali watu wengi kwenye Insta walikushambulia, wengine wakasema bora ufe, vitu kama hivyo. Ilikuumiza kiasi gani?
Ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mkubwa, marehemu Ruge aliwahi kusema ukiona unasifiwa ujue sio star. Unatakiwa upigwe. Kwa hiyo ukiwa maarufu, ukishakuwa mkubwa lazima upitie vitu. Mimi najua ndani ya mioyo yao nilipo. Najua.
Hivi Mwijaku, umeisikiliza Hawa ya Diamond?
Hapana, sijapata muda bado. Nina mambo mengi ya kufanya ya taifa hili na nihitaji.
Na Koffi Olomide mzee wangu.
Naelewa sasa kwa sababu nyimbo zinazo vichombezo na kwa vya Koffi vanani havina nafasi kwa sasa hivi, kwa sababu unaangalia Watanzania wanataka nini kwa sasa. Kwa sasa hivi nipo kuhakikisha kwa nafanya kazi za muhimu za kijamii ili ziweze kufikisha ile taifa mbele. Taifa linahitaji mambo mengi zaidi ya hicho unachokisema.
Mwijaku,
Mengi tu sasa hivi. Unaona sasa hivi mashule yanafungwa, shule zinaenda kufunguliwa. Sasa hivi watoto wanakaa likizo wiki mbili, unajua hiyo? Unajua kama wiki mbili ndio wanakaa likizo?
Ndio.
Kwa hiyo hamna muda mwingi. Je, mnaandaa vipi madarasa, madawati? Mnaandaa vipi hivyo vitu? Kwa mimi hiyo mimi nasaidia, nimejitolea kujenga, kuna shule anasoma mtoto wangu kujenga madarasa mawili. Kwa hiyo nipo katika harakati kutafuta masponsa kama Pangani Water. Nani asemjua Pangani Water, maji ya Pangani. Amekubali kujenga madarasa Pangani Water, Ukiacha hapo Goose Africa Insurance wamejitolea. Mnangoja nini? Hizo zote ni harakati zangu mimi ninazozifanya.
Mwijaku, kuna ile kauli inasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Na tukizungumzia usiku wa leo ni usiku wa Miss, na kati ya watu ambao walialikwa ni wanawake pia. Tunaona Wema Sepetu, tunaona kina Irene Uwoya, nao ni watu ambao walialikwa lakini leo hawajafika.
Una hakika hawajaja? Ngoja tufanye research tujue.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.